Mwenye alikosekana hapo, mwenye alipokosekana hapo ni Steve.
Eh,
We kulikuwa kubaya.
Unajua mimi
Jennifer alipojua akatoroka.
But sasa unajua mimi nilikuwa na travel na nilikuwa kwa train kupiga piga makelele.
Tulipokuwa hapa wewe,
Sipati.
Si ulikuwa kitandani?
Nilikuwa kwa kiti, nilikuwa nimechoka. Them still.
Eh. Siwezi pia na umbea vizuri. Hii umbea ni kali kali ese.
Hii, sasa long time.
Hii umbea ni kali.
Mwakio mwana ominto. Wow, thank you. Thank you.
Ni kali sana.
Hey, Mary sasa. Na wewe umepotea.
Umeona hiyo dawa umeandikiwa huko?
Dawa ya nini? Ya pombe.
Ya kukunywa uache pombe, uache kusikia hamu sana.
Wameandika, hebu niangalie. Hiyo ndio ulitumia.
GEOFFREY, mimi sitakudanganya, mimi sikutumia dawa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwenye alikosekana hapo, mwenye alipokosekana hapo ni Steve.
Eh,
We kulikuwa kubaya.
Unajua mimi
Jennifer alipojua akatoroka.
But sasa unajua mimi nilikuwa na travel na nilikuwa kwa train kupiga piga makelele.
Tulipokuwa hapa wewe,
Sipati.
Si ulikuwa kitandani?
Nilikuwa kwa kiti, nilikuwa nimechoka. Them still.
Eh. Siwezi pia na umbea vizuri. Hii umbea ni kali kali ese.
Hii, sasa long time.
Hii umbea ni kali.
Mwakio mwana ominto. Wow, thank you. Thank you.
Ni kali sana.
Hey, Mary sasa. Na wewe umepotea.
Umeona hiyo dawa umeandikiwa huko?
Dawa ya nini? Ya pombe.
Ya kukunywa uache pombe, uache kusikia hamu sana.
Wameandika, hebu niangalie. Hiyo ndio ulitumia.
GEOFFREY, mimi sitakudanganya, mimi sikutumia dawa. Mimi niliamka nikasema sitaki pombe kwa sababu huu Guarana waliharibu. Nikaanza kwenda kwa Kingfisher, nikajiuliza najitesia nini? Mimi I'll be drinking occasionally na sasa hii nataka kufikisha 6 good months without alcohol na cleanse my body. Alafu mimi si mtu wa kunywa makali, unaona?
Wewe ni kama mimi sipendi makali.
So you
But Mwakio kuna time ulikuwa unakunywa nini? NS. Hii
Tambo. I don't know how many years ago. Guys, one donut. I think hata 7 years ago ama 8 years huko. One donut ni kitambo.
Si ulikuwa unakunywa Viceroy?
Ni Hennessy ama Glenfiddich ama
NS, yeah. D, thank you.
Niko na Times 3 ama Matego.
Thank you, my dear. Times three.
Hizo ndo vitu nilikuwa napenda. Times 3.
Thank you, thank you mwana.
'Cause naogopa kuharibu, nilikuwa naogopa kuharibu maini yangu, so naogopa kunywa hizi cheap liquor kwa nasema zinaniharibu maini, lakini hakuna cha cheap wala na yake nini, inaharibu inaharibu.
Sabuja Unanisupporting by the way.
Guys, times 3, times 3, times 3 please, times 3 guys, times 3. Nimekuona wewe, hebu ni gift ama nitumie M-Pesa.
We, Na,
Nimekuona ni gift au nitumie M-Pesa? Wewe umeshika kichwa wewe. Guys, too many you're boosting love times 3 inaisha.
Guys, will you play with me? Play with me, oh.
Alafu
You did it. What time?
Rotich.
Thank you. Inakataa, inakataa. Tuma, tuma, tu money imeisha. What time? No. What time?
Alafu Morgan, wacha nikuonyeshe mwenye amekuja kuosha huko, sitaki ajue.
Three roses.
Unaona?
Oh, yeah.
Alafu
Three roses, msizubae. Three roses.
Washing machine se. Alafu hizi ni za kukausha.
Guys, three. Nasikia huwa zina kunguni Geoffrey.
Akunguni gani Mwakio? Wachana watu wa.
Two roses.
Alafu waambie mi ukaa karibu na barabara, unaona?
Guys, two roses. Eh,
Si unaona nakaa tu barabarani.
nzuri. Guys, two roses. Two roses, oye.
Better to stay Kenya, si hata wewe ukae Kenya.
Esther, thank you. One rose. One rose. One rose. I thank you. Guys, saizi mtu kama uko na donut, rose, money gun, perfume, hand heart, anything.
Hivyo tu.
Please, let's go times three. Guys, times three. Guys, kindly times three. Times three, guys. Thank you, Lindsay. Thank you. Guys, times three.
Alafu Mwakio, friji yangu iko empty. Chakula hakuna, imeisha.
Ndio maana ukuli.
Si nilikuwa safari na wewe.
Arif, thank you.
Si ndio nimerudi?
Thank you, Arif. Guys, times three, times three. Wanaku aya, ingia usome message zako mwenyewe. Anasema ushamaliza au stua tayari. Saumu umefanya nini?
Nimemaliza.
Umeenda ukamwambia nini kwani?
Nani huyo?
Saumu ameenda kwa Sandra sijui kumwambia nini, amesutwa.
Nani?
Kuna demu anajiita Saumu hapa.
Amepanda kwa nani?
Ameenda akampatia Sandra mawaidha. Ametukanwa.
Saa hii asubuhi.
Saa hii hivi tunavyoongea ndo amerudi hapa.
Kwani si amekuwa live?
Yuko unasikia analia sumuzumu. Tumsikie.
We, amia hata anajua akaunti zangu.
Una sudo.
Sudo iko hapa kwa hii yenye niko. We mzumu.
Acha ni mzumu. Lakini mimi naenda na sudo pia. Wewe asije kanitoa nduki. Mbona amelia sana hivyo? Tangu ile time tunaambiwa analia.
Mapenzi. Geoffrey uko Kibera, niko London. So mnasema Kibera ya. Hatujaona TV mtakuja. Nimemwambia ukweli. Sababu yataki mambo yake.
Alichapa. Mimi hata sijui kwa nini Sandra aliacha huyo mwanaume.
Definitely. But mi nasemaje? I prefer niko tu peke yangu because nataka, yani I prefer niko tu, nirudi tu niko tu peke, like Akubali nimemwacha maisha, kila mtu aishi maisha yake because
Yeye ndo ameacha urongo.
Kwa social media mi ananisema watu wanaona mi ni mbaya, lakini kwa tukiongea private na yule kijana ananidhalilisha, ananiambia vitu vingi zinanifanya nasikia roho inaniuma kwa WhatsApp privately, Unaona?
Eh, alimkosea. Mimi nilikuwa wakiwa hapa na hizo vita vyao. Sijana tulikuwa hapa.
Kwa social media alafu kwa social media anataka watu waone mi ni mbaya, of which mi nimekubali. Mi watu hata ukinichamba it's okay, mi nimekubali kuwa mbaya, lakini mi ndo najua chenye napitia na yeye privately and imefika point nimechoka, Malkizi, nimechoka.
Mami,
Mi sijakosea kuambia, mi sijaambia watu waende wakaandike "We want Sandra, we want Sandra."
Unaona hao wawili hata Malkiz na Pounds.
Sijawatuma. Watu wanafanya because wananipenda.
Malkiz na Pounds. Hawa watu huwa wanakujaga kuchukua ushauri kwangu. Malkiz na Pounds. But then mimi kwa ushauri wa relationship, njoo nikwambie, mimi sitakudanganya na kupatia reality without wivu. Ulizeni kama Pounds na Malkiz kama mimi sijai wakalisha chini nikawaongelesha. Sandra najaribu nimeshindwa.
No, yeye ndo alimuuliza dem, "You want drama?" Do you know what this guy did? Pounds. Alimuuliza dem, "You want drama?" Akani invite.
Really? What? What the fuck?
Anadanganya Malkiz na Pounds hawajui.
Nilirecord. Ninayo kwa simu yangu.
Times two guys. Times
Akaambia, "You want drama? Okay, let me show you." Akani invite. Anatry kumaanisha I'm drama, right?
guys, hata jana tulekewa video na hiyo video, kiza vile video inasema huyo demu alimwambia "I want you," akamwambia "No, me I have a girlfriend."
Hizi umezungumzia sasa zimeshika.
Pale mwisho mwisho, "No, no, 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 I have a girlfriend," lakini Sandra alikata kabla haijamalizia.
Wewe Mwakio, koma Geoffrey, takataka hiyo.
Na ule kijana, hebu nimutie huyo Lizi, unaona, so akamwambia anampenda Alizi, mimi namjua, kwani si mjinga tu huyu mama
Wewe si mchokozi.
Si Mwakio ni best yangu.
eh.
Halo.
Angalia, akamwambia "I love Sandra is my," alafu akakata. Like Sandra alikuwa anataka kumwekela ule kijana kuwa ni mbaya, na ilhali hata kijana watu si mbaya. Jamani wapenzi Wakenya, tukuweni wa ukweli. Amejaribu, nadhani alikuwa anampima mind na ule kijana haijamkalia vizuri. Alafu kenye kufanya ni kumtukana mbele ya watu na juu Kiswahili, hiyo ndio inamuuma.
Sema of course.
Ebu Geoffrey nitumie M-Pesa namba yako nikutumie pesa.
One rose guys, one rose, one rose guys,
No. Alafu Pounds.
07.
one rose please.
Nitumie kwa inbox baby.
Question is,
Guys, one rose,
Okay.
huwezi heal in one month or 2 months.
one rose kwa mtu tofauti.
Mwakio.
One rose,
Yes, mi nakunywa dawa za depression mpaka leo.
one rose
Najua.
Zinani control.
guys, one rose please, kwa mtu hajanitumia
Kwani unachungulia macho?
Chini naanza kulia.
please. Ai mamito
Nakupenda lakini wewe na wewe pia, lakini si nidinye. Wewe ni dinya sasa tunaweza dinya Mwakio ma rada.
I understand, my friend. Yani sijui nikwambiaje Sandra.
Hapana, Mwakio ni
ana depression.
That's why I have Sandra was
mwanamke tu hivi.
Ndio maanake mimi hata ukianza nika
Hatuwezi dinya Mwakio, si ndio?
hana shida na niache.
Yeah.
Lakini Geoffrey unajuanga mimi nakupenda.
anakuangalia, yes.
Haki ya Mungu wallahi mimi kufa kutoke.
Nina three times three.
Mimi napenda
Acha tuoane, tuoane sasa, tuache maneno mingi.
Mwanaume anaweza kawa na mwanamke ambaye ana mtu wake. No one.
wewe kumanina, mimi na wewe tumezoana.
Cherono, welcome. Guys, times three.
Anachokifanya huyu pengine
Eh, sasa
Times three, times three.
anafanya kwa sababu anaumia, anataka mtu mwingine,
watoto sasa tutulie.
Money gun Galaxy.
pengine anafanya kwa sababu maybe
Halo?
Nimekutumia namba aki, usikose my dear, utanisupport
au kama mwanamke
Unataka how much baby?
kwa
uko na mzungu, si ndio?
10,000 nilipe leo fundi watatu.
Eh, anajua.
Bila mwanaume
Mimi nikulipia fundi wa watoto kwani mimi ndo nakutisha kumanina?
mwanaume wa Kiafrika atakaye kupenda, takiwa ukae mwanamke ndani.
Si sasa nakucheke pale utaenda kulala.
Mimi?
Basi mimi
Eh?
Utaenda kuona mama mkwe.
Mm.
Mwakio, hebu weka hiyo story.
Yaani hivyo vitu alishaviona kwako, umeelewa? Ndio maana unaona yeye anakuona kama alikuumiza wewe.
Anajisaidia pia.
Yes. Kitu ambacho
Wewe Mwakio unajua vile napenda Geoffrey ama ujui?
hakuna mwanaume wa Kiafrika ambaye atakuwa na mwanamke kidogo
Na Geoffrey ananipenda hata amenifollow.
Wala mtu astahili ujue huyo ana kitu anataka kubenefit kutoka kwako.
Kabisa.
Yes, I woman.
Lakini mwanaume
Hebu Geoffrey niweke moderator.
hataki hata mtu amsumbue.
Okay.
Huyu hapa hivi. Hata akipata sehemu
Sasa
Please put me moderator.
ya anakuja juana nini? Mimi naambia
Thank you. That's why I love you, Geoffrey. Because you're always in nice.
yaani Kinyamwezi, Kinyamwezi.
Hebu baby wangu ananiweka moderator. Ngoja.
Kwa hiyo Sandra, yaani umemwona huyo mtu wako
Niko moderator Geoffrey.
No.
tayari yeye anajua kabisa wewe uko na mtu, umeelewa?
Hapo sasa.
Yaani yeye unaenda kwake tu kwa
Kanyaga.
Wacha tusikilize Lisi kidogo, kuna kakitu hapo wamesema.
sababu ya vitu vyetu sisi wengine. As a girl, mimi nadhani unaelewa.
Walai.
Kwa hiyo hawezi kukuheshimu baby girl, hawezi kupenda.
Kuna hiyo story huko kuna.
Ndio maana unaona anakufanyia hivi vitu vyote anavyokufanyia.
Nataka
You understand?
kwa sababu anahisi kwamba wewe
You have someone anaamini kwamba
first una hela zako, una maisha yako, hauna shida. Hilo la kwanza. La pili, ukiingia TikTok wewe unamzidi kila kitu. Yeah. Kwa hiyo yani wewe una
Sasa hiyo ndio advice Mwakio au wasichana wanampea.
He's just using you, my friend. Mimi nakwambia ukweli,
Eh?
angekuwa anakupenda angekuambia kabisa, you know what, baby girl,
Hiyo ndio advice wanampea.
Wajua hawajui chochote na wa understand.
tuanze sasa magharibi huo mzungu wako
I wish Sandra angekuwa mwazi.
kama kweli angekuwa nakupenda.
lakini maybe tusiseme vibaya.
Jana unajua Geoffrey, hiyo drama yote imetufanyikia kwa macho yangu na Jennifer. Hata wewe you are here.
Nilikuwa
Unaelewa? So mi najua vile kunaenda. Mpaka Jennifer kamsomea sana Sandra. So she doesn't want to accept what she did. Not unless aseme, Kati, I'm sorry, nilikuwa drunk, nikakudisrespect, nisamehe.
wacha ni Mwakio, wacha nikuambie kama hujawahi jua msichana, mimi nimekaa na yeye, mimi ninajua vile huyo utafuta attention. Usipompea attention aendi vile anatakanga akupange. Huyo ni attention tu. Hapa kwangu si nilikuwa nampea attention. Mimi nilikaa na yeye nikamjua. Ule kijana anafaa kurauka, aende atafute pesa, akuje TikTok atafute ndiye aweze kulipa ile nyumba, kuna mabills. Huwezi kuniambia tutaingia TikTok na hatuombi gift. Nani huyo amekusnaipia lisi? Hata mimi nisnaipia ni nini sasa?
Tena amechelewa, ningekuwa na 6K. Thank you baby girl. Oh my God. Oh shit.
Amekuokoa.
Ehe.
Sasa wacha nikwambie, yule kijana anafaa kutafuta pesa, anafaa kucheza na watu wakubwa kubwa, at least ndio ulipe mabili za Ujerumani.
Alipe ile nyumba. Ile nyumba ni one bedroom ama ni kiasi gani?
Ni one bedroom na koloni, nyumba ni kama ile analipa kitu 800 to 800 to kitu yeah, si nilikuwa koloni.
Three roses Spare. Three roses. Thank you, thank you, thank you guys.
Three roses, three roses,
Thank you direct. Thank you Machongo. One rose, one rose, one rose, eh?
gate ya boti. Alafu niambie,
Lindsay ya Kiwewe.
usipopea ule mtu akupea attention ticket, msichana anataka kukatiwa ticket, si ndio?
Kiwewe. Wote. Haki niombe
Aende ko ni 4 hours.
Alisema alijilipia jana.
Sasa ule kijana asipofocus na yeye ni kuharibu nini yake.
Times three guys. Times three. Mzee Sandra, mimi by the way naacha alia akimaliza. Najua ile time atapoa. Nitampigia simu nimwambie reality. Sasa unajua mimi niliona. Hao wengine,
Oi, times 3. Haki jamani. Wa.
are you serious?
Mi sasa watu mnaniwatch, si mimi msifanye tu.
Jesus.
Naenda niwatch mali safi.
Wow.
Hakuna mtu anaweza nisaidia tu mbili.
Wow. Wow.
Wewe kazi yako ni kunichungulia hapa.
Wow. Guys, msijifanye hamuoni jamani nyota. Wow.
Thank you so much, Bubu. Guy. Haki wewe, haki nikutupe mimi nikutupie nani?
Na nakununulia breakfast, nakununulia breakfast chini ya maji. Kuna mtu, unajua kuna mtu anakupenda sana sana.
Wow.
Na simi nakutumia anti. Kuna mtu amenitumia, anasema nikutumie.
Mimi
Eh, anakupenda sana.
Hala.
Tajua ujui.
Nampenda sana pia. Wow.
Hata umjui.
Simjui.
Yaani wacha nikuambie mimi, hata watu mnionyeshe madharau nitawatandika.
No.
Geoffrey, Geoffrey, nazongea Geoffrey wangu.
Eh, Usimhurumie hata watu. Yeye Lizi amemwambia yamtumie, amemwambia lete namba nimtumie pesa. Mimi sikusema chochote. Mimi sikusema.
Atatumiwa Geoffrey, hata sahii unaongea sahii, Mwakio usionee Geoffrey huruma. Sahii unaongea hivi, unaona vile Geoffrey
Hebu hata wewe ndo nakwambia usimuonee huruma.
Eh, Huyu kwanza chini ya maji sahii euros zimeanguka kwa hiyo wewe unaonanga huyu Geoffrey huyu.
Eh, ametumiwa.
Geoffrey ametumiwa mbaya mbovu, anachafua kuchafua.
Yes. Mimi nimekaa hapa hata Dallas nimeshukuru Mungu ameniambia hivyo. Yeye ameambiwa hapa sahii, tuma namba nikutumie za breakfast.
Imeshaingia na si kidogo.
Geoffrey, unanijua ama unijui, baby girl?
Hakuna huyu amesema tu. I know.
Mwakio, Mwakio.
Mimi niko na aki watu wenye
Mimi nauona tumbo.
Mwakio, ati Mwakio na Mwakio, mimi napenda you by the way.
Unajua mimi nauona tumbo. Unajua mimi naisha na hiki kicheko.
Sasa unataka baby gari.
Mwakio, nakupenda sawa?
Hakuna cha huruma. Ulimpatia Geoffrey peke yake, mimi Mungu wangu akaniletea blesser wangu na blesser wangu ndo huyu amekulia na wewe ni blesser.
Mwakio nakupenda.
Ah, Lizi nakupenda pia.
Mwakio napenda Mwakio by the way, acha nikwambie, hii TikTok nilijua Mwakio first.
Basi
Geoffrey, lakini pia napenda Geoffrey, lakini Geoffrey ni mtu wangu.
Sawa, Geoffrey.
Sasa tufanyaje?
Geoffrey, hiyo nyumba ni pesa ngapi?
Aya, Aki Mwakio, I wanted to talk to you about something. I don't know if it's the right time ama.
You can talk. Tunacheza hivi vote talk.
Sasa
Cheze game.
Wacha nikwambie, I've 3 points, 3 points. We can continue with the 3 points. Sijui gift yako amefika wapi. Nataka kuona ni wapi.
Geoffrey nakutumia pesa sawa?
Aya.
Okay.
Na ifike Geoffrey, isipofika huyu Lizi angusha mtu atakuharibia, atakuharibia
Pat Junior, hello.
Amepata. Amepata.
Hey.
Asifanye niende kwa Geoffrey huko. Niruke mpaka. Unajua mimi nikigeugeu.
Twende.
Nimvuke mko mpaka
Hapo.
Usikuwe kigeugeu baby.
Eh, ukuje my dear, nani si unajua haki.
Unaona ako na 6K.
Asante mtu wangu.
Pat Junior, thank you. Thank you, Pat Junior.
My dear, Mwakio hapa ni watu kusupport mtu yoyote.
Ai, Mwakio.
Hey.
Eh, ngoja nikuulize Geoffrey. Sasa nyumba ni pesa ngapi? Oho. Thank you, dada.
Ah, unasema nyumba ni pesa ngapi gani?
Ngoja times 3 kuje.
Eh.
Ngoja.
Lakini huyu gift wangu laki Mungu ambariki.
Guys, three roses. Roses, roses, roses.
Mbili, welcome.
Liz, thank you. Kerry, thank you.
Haki huyu gift wangu acha nimpigie makofi kwanza.
One rose. One rose from a different person. One rose, guys. Target
Lazima
Watu
three.
niongee na lazima niongee.
Lion
Aya, gift yangu ameniambia nikutumie hii. Sasa sijui amefika wapi.
Three roses. Times three.
Ya 5000 ni gani?
Msalimie sana, mwambie nampenda hata simjui.
Ati ya 5000 ati nikutumie hii.
Ni majet.
Uko na nani?
Sijui anakupenda. Na mimi nachukua pesa, si yangu, na mimi nachukua pesa. Haya.
Msalimie akimwambia nampenda.
Moja.
Mwambie nampenda, nampenda, Mungu ambariki sana. Na ongezewe mali zimetoka zisipungue.
Hapo sasa.
In Jesus name. Guys, I'm seeing blessings and blessings. Geoffrey leo sitaki kuchambana na mtu.
Eh.
Ananiambia ati anakupenda kwa sababu kwanza huyo mtoto mwenye uko naye mdogo mwenye hujatuonyesha ati ilimguza.
So
Wacha ni mute tena niambie, but yeye tu ni hiyo tu simple. Alisema tu anakupenda na yako na hivyo ndio amekupenda.
Junior, Junior.
Thank you.
Asante baby girl.
Mimi ni mlevi wa kawaida, siwezi
Thank you.
Si hata mi ukipata hata
kusupport. Wewe una support nani na wewe Geoffrey juzi umekuwa mwizi wewe juzi saa unatusi mimi
Usiongea hapa kuhusu
Geoffrey si mwizi.
nitakusupport Geoffrey wewe.
Kadada yasikia kulia.
Ah, si wacha niongee na Geoffrey. Sasa auntie, I wanted to say something na si kwa
Niongele cha
We Mwakio, Geoffrey si
ubaya. And it's really hurting me and I know itakufikia and I know itafika.
eh,
Juzi I have nimekosana na mtu wako sana who was my confidant vibaya sana.
Geoffrey mwenyewe kama moderator.
Mimi na Luwik mimi na Luwik tunapendana.
Uko moderator my dear.
Nilijua tu nilowake.
Yeah, which is so sad, which is unfortunate, but I just
Eh,
Sitaki mtu mjinga kabisa.
wanna tell you so you know. I think maybe you know or you don't, but it is what it is.
Huyu ananiita mwizi huyu.
I don't want you to cherish.
Huyu alitandikwa mpaka akakuwa
Utakanyaga Mwakio.
Ngoja, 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 Geoffrey unasema nini?
amemute, endelea.
Geoffrey, what did you say?
Ah, nimemute, endelea. Ehe.
No, no, no. Anaweza ongea. Mi naweza charazwa, you don't care. Mi bora usinicharaze bank account yangu. Ama uende mali.
Mwakio, Mwakio,
Ujinga.
Ngoja Geoffrey,
Mwakio, kanyaga Geoffrey, na wewe tukukanyage hapo sasa.
For Sitaki ujinga.
Kanyaga
Msinifanye niwalete vitu za kitambo mpaka evidence.
Geoffrey, that
hapo
Geoffrey wacha
is wrong
sasa,
hasira.
because Lizzy amenitusi
Geoffrey,
hapo.
Si but si ni mimi umesikia yeye ndiye amenitusi.
nikamwacha.
nani huyo?
Lakini napenda Mwakio Geoffrey, napenda Mwakio.
Mlete evidence yake.
Unajua napenda Mwakio.
Nani huyo Geoffrey? Geoffrey mimi siwezi kutusi. Geoffrey, you're my friend.
Unajua Mwakio ni baby wangu, lakini
Geoffrey sijakutusi. I don't talk to you.
Sometimes hata mtu tukiongea kama jokes hapa tunacheza na Mwakio kama jokes.
Geoffrey, usiwe hivyo.
Exactly, but I have not abused you, Geoffrey.
So,
Alafu, wacha nikwambie Geoffrey. Mimi it's well and good in my heart. Ukikuja, mi bora usiguze.
Mwakio mimi hata sikuja kwako kuchungulia.
hapo sasa. Wewe hebu ngoja
Maneno ya kuchungulia chungulia kwanza
ah,
Lizzie anaweza nyamaza kidogo.
kwako haiko tu sawa.
I don't know why Lizzie is so.
baby, hebu ngoja kwanza.
Geoffrey,
Mi nataka kuongea na Geoffrey na niongee na Mwakio. That's it.
Yeah, comments na
nataka
Napenda Mwakio
wao.
kuongea na Dali pamoja.
na napenda Geoffrey. How about that?
Dali, uko na
Keida, thank you.
Geoffrey, I love you so.
long story ya Wow. Kuzucha Lines anarushanga magift. Hata anapenda Hana Benta. Kuna siku ananiambia kwambia Dani, mbona hujanitumia?
Nani huyo?
Dani. Dani pia ni wana Benta. Hiyo siku nilikuwa na sudo hapo.
Sasa nyakuwa nani kitu uelewi, kitu uelewi.
Nitumia magift alafu akamwambia tumie M-Pesa.
Dani mimi ndio nimemleta TikTok. Wamejua Dani akienda vacation Kenya.
We, mi napata info huku Geoffrey. Ehe. Okay, Saumu we.
Na wamemchukua hivyo hivyo nikiona.
Ameenda.
We kama uko na akili.
Acha nini naye mamake huyu.
Angalia, angalia kama uko na akili. Si umeona siku hizi Chepa ameanza kumgift.
Na Chebo amenyamaza of late.
Atarudi, but umeona tena ameanza kugift Jeni. Jeni ni kamchenye kuna vile kana target.
Istima, okay.
Sasa hiyo utapata ngoji hapa.
Sijalala, nitalala later. Mwitia alikorogea Geoffrey akampelekea Simba na Interstella mbili. Huyu naye amechanganyikiwa na maisha huyu. Chebo ndo enigma kwa BK. Nice wanarusha. Oh Jehova. We. By the way guys, mimi I will really appreciate you my gifters. Mimi haba yangu na haba inajaza kibaba. Mimi sitaki hiyo nyingi na baadaye ikuje ni dhuru. Saa ile utaenda kutafuta mganga mwingine ujaribu kugurumisha, itakatakatakata.
Kata kata kama ya dada yetu. Unajua vile dada yetu anajaribu kila pembe mpaka alikata tikiti through and through, through and fro, akavaa mabuibui yote, bado imekataa kuguruma. Sahii unajua ni Mungu anampunish. Ai, wacha mimi niko na hii favor yangu from God. Mimi naogopa, staki. Neia, hata imagine sisemi yeye, nasema wale most of the people wanaenda kupeleka gifters kwa waganga. Lakini unajua Neia pia huyu dada yetu amekuwa na hiyo incident ya kina Wakawaka. So we can't say much. Unajua kama angekuwa na hiyo incident hatuwezi mshuku. Unajua sasa tunamshuku because we came to Mombasa to look for that and these two, yeye na rafiki yake
Saa hii watu wako hapa Mwakio.
wako na hiyo siri. Najua hawezi semana.
Ukiona mtu amekuja angalia gift uone ako kwa simu akifanya hivi. Sasa zile masete zinafuruta wanakuanga wamejipaka mavitu kwa uso zinafutia. So wasipofanya hivyo na mganga wa huko, mganga sahii aliwaambia hakuna kulala, kulala ni 2 hours. So
Ndio hata tuna aki sisi ni wadaku mpaka tumesahau rematch. Ai. Mwanzo comment section yangu si ni tamu mpaka hata nimezubaa. Ah,
Akiudaku.
udaku. But unajua kushukiwa kwao yeye ni rahisi na huyo mwingine kwa sababu unajua wana hiyo incident. But say, let's hope. Na wajua walinikana, waliniambia niachenge kuwashuku. Hawapendi, hawapendi kabisa huwa niseme hilo jambo.
Uoni uoni rate.
Huwa hawapendi, wanaambia na najua atakuja kuniuliza kwa nini wewe unasemanga hivyo, yeye uniuliza hivyo, wananiulizaga hivyo wote.
Si unaona ni
Sasa sijui huwa wanaona ni kama mimi nimewajulia
three roses times three, anything times three. Ah,
ama ni kama najua kitu from them. Mi naona hivyo, wao wanaonanga hivyo, na hata mi sijui kitu, imagine. Ashan Lulu, thank you for the rose, my darling. Aya, check M-Pesa. Mungu wangu. Hii jamani, Mungu wangu.
hebu nione hata mimi kuna mwenye ameniambia ni check. Huyo anakudanganya.
Hajanitumia, amenidanganya.
Hata mimi amenidanganya, hakuna pesa amekuja kaandika hapo hivyo.
Hata hajanifollow. Ah.
Mm.
Joy kabisa, wache tu tupokee cha ukweli. Unaona hizi mambo za shortcut hizi, akiambia GEOFFREY ani unblock. Sasa haizi jua we ni nani diva. Guys, two roses, two roses, two roses. Guys, two roses, two roses. One rose.
Unajua Mwakio wakinitusi hawafikiriangi
Ni two roses. From a different person, guys. Naombeni two roses. From a different person.
umenyoa umepewa bibi yangu.
Two roses, please. Two roses.
Mm.
Two roses.
Holland, thank you. Two roses, roses mbili.
Two roses. Two roses.
Ana umesema wewe hata hatuna hiyo time.
From a different person.
Alafu Mwakio uniambie nikiwa block, alafu anaanza kama huyo
Thank you, Nelly. One rose. Ah, huyo wa M-Pesa usimblock. Si matani tu. One rose.
kuna mwenye amekuja hapa tena kuna
One rose, one rose, guys. One rose, one rose, one rose.
thank you.
Ah, guys, mmeconcentrate kwa comment section.
Na mkiwa na mashida mimi ndio mnatafuta aki wa Kenya.
Morning Lulu. Mmeconcentrate kwa comment section hata mnitumie rose. Na vile mko mnacheza vizuri na roses. Mnajua mkituma rose kuna gift anaweza toka from nowhere. Akakuta nini iko wazi. Hiyo times hiyo spirit challenge atume alafu aende. Ashun, thank you. Mazee ako well off huyo chali. Na huyo chali hajawahi hata kanyaga huku kwangu eti bahati mbaya afike. Ngo. Hajawahi. Lakini mimi nilisema siwezi chukua gift ya mtu kabisa. Eti nifuate kwa inbox niende kujipendekeza.
Joy siwezi, siwezi Joy, Joy siwezi. Hata mtu anipatie pesa ngapi, milioni nijichanganye. Wacha tu ikae hiyo milioni. Itaniuma kwa sababu nitamwambia unanipatia milioni na ultimatum kama hiyo. Siwezi. Unajua hiyo tayari ndio unajiharibia. Unaona, if ukiangalia kwa undani zaidi, you get the money but you're not doing anything good on the money. You just get the money and the money ina vanish tu hivi hivi. Unaona, nakupenda pia my darling. Unakuta money inapotea tu hivyo. Unashangaa hii pesa because half of it maybe you see waganga hawa wenye ambao wanaganga watu wa wako TikTok. Na waganga wengi huwa wanaambiwa hivi, wanakwambia ukienda pale you know you're very desperate. Atakuchunguza yeye na atakupata wewe kwake, kwa mind yako wewe mwenyewe. Ataenda kwambie, akuulize how much una earn pesa ngapi? Because wewe ukienda pale unasema mimi nataka kwenda TikTok ni vurute watu magifters wenye pesa.
But thank you, thank you darling.
So atakuuliza kwani unapatanga pesa ngapi mpaka unataka tuwavurute?
Thank you guys. Thank you.
Uko desperate. Unasema na sometimes naweza toka na 300,000, sometimes naweza toka na 400,000, nikiwa na birthday naweza toka na milioni. So tayari hapo ushamchanua huyo mganga. So anakwambia nikikutengeneza upate zaidi ya hiyo milioni ama zaidi ya hiyo 400,000 ama 3, wewe utanipa ngapi? Cause wewe hujui, utamwambia wewe niambie nikupe ngapi. Atakwambia okay, saizi sitaki pesa nyingi, nataka unipatie 50, lakini with the time nataka kuona mapato yako yakiongezeka, nitakuja nikwambie ni kiwango gani nataka. Hapo ashakufunga. So ukikuja hivi unapiga mboka inang'ara nyota, so unakuta umetengeneza tuseme 500,000 alafu unapea na mganga 50,000. So ukienda pale kwa mganga utaenda umwambie nilitengeneza pesa fulani. Mganga atakwambia wewe nipe tu 50 yangu. Wangwana wanataka hiyo 50. Sasa akwambia nakutengeneza next time sasa nakuja nikwambie nataka pesa ngapi.
Alafu kuna siku na mganga anakuongojea na kuambia, kuna siku mganga atamuongojea kuambie, sasa kitu tumebakisha ni the last, utafute milioni uleta haraka haraka kabla kuna kitu inaenda kufanyika. Usipochukua unapata vitu zimeteremka.
Sasa hapo ndo atakuchezea. Hapo ndo sasa inakuja kuchezea. Lazima kutakuwa na time. Na most of the people wakifikia hapo ndio huwa wanasepa. Wanasepa wanaenda kwanza na mwingine. Sasa yule umemwachia information yako, umemwachia picha, sorry. Labda alikwambia ulete nywele zako, umepeleka nywele zako. Maybe amekwambia upeleke majina za gifters, umeshapeleka majina ya gifters. Wanaenda wanachanganywa huko na wewe pia mnachanganywa. Maskini hata nyinyi mko innocent, hamjui chochote. Mnaenda mnachanganywa huko. Mnakuwa wenda wazimu, ndio mnakuja mnafunguka. Wengine wanakasirika. Kwenda huko umenitumia, wengine sikutaki. Guys, nashikwa na mafua. Unakuja kumesambaratika. Na kuna waganga wengine wana revenge mbaya sana. Mimi kwanza, mimi ule wa dadangu Nyako, alimharibu Nyako vibaya sana. So mimi sitaki kitu kenye kitakuwa na consequences baadaye. Guys, times 3. Times ati times 3. Ile tutapata hiyo one rose guys, tupate times 3. Alikuja kujisema ni huyo mganga ndo alimtesa. Huyo mganga nadhani alikuwa anamfuta kwa kioo na kumfungua kinywa aongee. Guys, one rose. Wao wako hivyo, si alijianika mwenyewe na hakuna mtu alimuanika. Wengine hawana shida, wanasema usisaidie familia, wengine wanasema usaidie familia. It depends. By the way, pesa yote ya kishirikina, it won't take you anywhere. Guys, times 3. Guys, times 3. Anything you send is times 3. Money gun Galaxy Times 3.
Times 3.
Ya Mungu naye atakuwa. Unajua watu huwa wanaendanga kukimbia kwa shortcut because God takes his time.
Times 3 watu wangu jamani.
Kerry, thank you. Times 3.
Horace, thank you. Times times 3.
Thank you for the donut. Kuna mtu nimemuona, ngoja nimpige block. Nimekuona. Toa hiyo picha ama nikublock. Unajiita paranoid.
Na umeweka sura yangu. Ulikuwa unajiita Kuma ya Mwakio whatever, umebadilisha jina. Badilisha hiyo sura ama nikupige block sasa hivi.
Labda wameenda mbali.
Unapata vipango vya kuja kunichungulia. Kanitukaneni kwa lives zingine, lakini kwangu hata usijaribu kuset feet ama foot.
Oh,
Sawa, tumia hiyo picha kwa live nyingine. Mimi usijaribu kuja hapa, nimekuona na ubadilisha hiyo picha tu saa hii.
thank you. Wow.
Napenda kuona picha ya.
Asante Yesu. Wewe endelea kuandika 50K badala uende utaputapu hata wewe. Kwani mwake watu wengine upende kuandikaandika na masuto, kwani wanajiogopa?
Auntie, do you believe in destiny? Swappers kwa mababu.
Nani nini nilikuambia unawablock?
How can I believe mababu na mimi mwenyewe sikuamini?
Unaona Mwakio vile wao wamekuja hapo kukuambia tiambia Geoffrey tu unblock. Moderator nilisema hakuna kumute, ni kublock watu waende. Nibaki na watu tunasapotiana. Thank you Polasa. Polasa, thank you so much.
Na mimi hata siwezi. Mimi wananichokesha because haya, Sandra alikuwa anaombewa na pasta.
We are block. This round tulisema hakuna kuunblock. Uende wafungue sudo. Watu wakiwa na stress ndio wanakuja kutolea huku stress.
Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey,
Eh?
kwani hii naye imeshika Bluetooth wapi? Ai, hii Bluetooth yangu siku izima jamani.
Jamani, ni gift mmoja na ni gift, watu wengine simu ni gift. Polosa, thank you. Other people please. Unaona vile Mwakio mi uomba hivi the whole day, alafu unapata kuna mtu ako na audacity anakuja kuniambia na yeye ni msaidie, na mimi sijarara.
Sasa huyo nimeomba sadaka mahali.
Pastor, usisome comment.
Sasa hata huyu Sandra wangu hata wakati akinisikia kunibariki mimi simuombangi. Sandra nimewahi kupigia kutafuta nikwambia Sandra niko na emergency. Sandra niangalie, unajua Sandra mimi napendanga nikikuona. Sandra tu nataka useme ukweli kwa hao watu 900.
Lakini Sandra anasemanga anaendaga kwa waganga. Sasa hii maombi itaenda kweli?
Si kama unanibariki ni wewe unataka unasema leo pastor, wacha nibariki pastor wangu. Si ni wewe una
Mazee Sandra amelia haki mpaka uso imefura.
sasa cha kushangaza mtu mwenye
Sasa kukakufa
Aya, Sandra, chakula sadaka alikuwa wapi?
ananitusi. Sikia nikwambie.
anaitishwa sadaka tena.
Mtu ambaye ananitusi anaishi kwa nyumba ya mabati.
Basi.
Na hata akifungua live hata mtu mmoja hawezi kuja.
Charaza au pasta charaza.
Yes.
Pastor imebidi acharazi.
Hata kuna mtu ameniomba namba. Watu kama ni watu ambao wanataka kubarikiwa. Na
Guys, anything you send is times 3. Hi Friday.
unajua wale watu ambao wanahitaji baraka, wanachoma utumishi wa Mungu.
I've seen you, baby girl. Times 3. Sana unajua Jalala hiyo story na muuma ni pombe hiyo kufura. Huyo chalie msamehe. Labda atashika adabu. Times 3 guys, times 3. Times 3. Guys, play with me.
Shiro, thank you. Shiro times three. Kamane kan kamoja. Thank you Porosa.
Guys, anything times 3.
Yaani hiyo ni mapenzi inasumbua watu hivyo Mwakio. Ai.
Unaona, acha nikwambie Geoffrey, ule chali ni mzuri. Tuambiane ukweli.
Yeah.
Unajua Sandra saizi ndo imemhit kuwa ule mwanaume alikuwa anampenda. Na ule mwanaume ni kama amemkazia, hataki stori zake.
Eh, amekasirika kabisa.
Amekazia. So kama Sandra ana akili, mimi ningekuwa yeye singekuwa nalia hapa. Ningeoga, nivae, nitoke, nimfuate. Because akiselect ule chali akipata demu, basi ni ule chali akipata demu ana concentrate na demu yake. So the best thing wache kumbembeleza hapo ni aoge, atoke aende kilazima, akifukuzwa arudi, ama asipofukuzwa akae. Ule chali ana hiyo roho ya kumwacha Sandra hapo nje. Sandra akatalii tu hapo aseme atoki, alafu amwombe msamaha na kuwe mzuri, basi aende.
Putini amekuja kunichungulia.
Guys, 3 roses ni roho nzuri sana, tuambie nini ukweli guys. Sasa Sandra ndo imemhit. Guys, 3 roses, angalia vile Geoffrey anarushiwa ma roses. Sasa watu wangu 285. 3 roses.
Kwani Putini uko huku moderator serious?
Guys, 3 roses. Guys, hai Three roses.
Three roses, three roses.
Kerry, thank you.
Roses moja watu mnaniwatch.
Thank you, Idago. One rose.
Nitumie kamoja najua huko tu.
One rose, please. Guys, one rose. Mtu mwenye hajatuma. One rose, please. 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 Could not reach. Nakwambia Neville umechelewa siku hizi, nakwambia naweza panua. Mguu wangu hapa.
Times three.
Huu hapa.
So thank you Borosa.
Naweza panua wewe. Ati nimeambiwa Idago, nimeambiwa ati nataka kupunguza, napunguza weight nichukue mzungu. Nijikute.
Sikuwa na roses, haina shida Butini. Times three siku ingine.
Maskini paja langu limekuwa lembamba.
Butini siku moja wewe utakuwa gifta wangu, hakuna pahali mna hata mimi Mungu wangu anachukua.
Hata Idago dada, naambiwa nataka mzungu. Mimi Penina Mwakio nataka mzungu. Hata Mungu awasamee. Mitungi gesi na nimempasha venye inafaa. Najua ameshtuka, nimejuaje ako na mimba. Mwapembe huyo ndo alisengenya. Tumejifanya nyinyi marafiki.
Bosco.
Mwapembe ndo alifikisha mtu na huyo mtu akaniambia hamna siri.
Leo ni leo. Letea watu hii Bosco. Huyu tulikuwa tunadhani ni wako anaitwa Michael, hamfanani sana Bosco. Huyu na yeye anaitwa Ranjos. Aya, kumbe Ranjos ndio wako Bosco. Ona hiki venye kimekata. Kwani umepotea Bosco? Bosco. Huyu ni Ephantus.
Kuna yeye amekuwa na content.
Mimi mwanzo, mimi saizi hata mimi taanza kuwa selfish na magifters wangu. Mimi sitaki waende na mtu. Wewe nimeona hii TikTok vile watu wanashikilia magifters wao. Mi hata nafikiria nifungule gifters wangu WhatsApp group na hata wasijuane, lakini tu nikae nao basi tu.
Mi nataka nikuwe na Waarabu, magifta Waarabu wenye na wa Nigeria.
Haina idea.
Because you I can't,
Mi nataka tu magifters wangu nibaki nao mimi, wasiende, lakini mi nimegrow. Hey.
Mwakio nakuambia nimejifundisha kitu moja, uvumilivu.
Uvumilivu ndo la mbivu, Geoffrey.
Unajua watu wote kabisa wenye wamerauka asubuhi wakaanza kucheza, unajua washachoka because watu wetu hawatendi. Didi kwa
Bibi ya paka, tukutane Saturday. Saturday siingi live, ni mimi na wewe na wewe na mimi, sawa? 'Cause Friday nataka na kesha Hallelujah challenge.
moderator mute huyu mwenye anakaa zombi.
Then Saturday tunakutana saa 10 mpaka hata ukitaka mpaka asubuhi. Waenda mazishi ya nani tena? Sasa tutaduaje? Nipangie date basi, 'cause Friday sitaki kutoka niende mahali, 'cause Friday ni siku ya Hallelujah challenge ya mwisho.
Mwakio, hebu ona hii shetani yenye inanitusi hapa mwisi shi.
Bani mimi siwezi ambia mtu akwa unblock.
Si si unaona?
Geoffrey ameniambia nisiwamwambie.
Angalia wewe shi. Mimi sio Geoffrey niende kuuza vitu ya shilingi moja moja, nitapata faida lini? Jiulize takataka hii. Anakuja kunitusi hapa mwisi na ameweka vitu vya shilingi 5. Mpaka lini? Mafuta ya huyu msichana anakuja kunitusi na hana kitu.
Bani Geoffrey ameniambia nisimwambie.
Kai. Watu wanatoanga nguvu wapi?
Wananiambia hapa kwangu nikwambie one block.
Akona macho ya makengeza.
Nyinyi mnamtukania nini na mtaki kublokiwa? Mnamtukania wa nini? Si mumwache.
Shetani inakuja kunitusi hapa.
Eti si umeamua kuwa night owl.
Ai.
Hai, ah.
Serious, hizi ni biashara, hizi ni biashara za washosho wale walichoka Kisii. Tunafungulia washosho. Mate hata nimkuta akiuza vitu ya shilingi 1 nitamkimbiza. Shetani, ati na wewe umefungua business. Business. Hii watu watakukopa.
Three roses, poa sana. Three roses.
Hii biashara yako utafunga.
Geoffrey. Poa sana Clay. Nipe date bibi ya pasta kwa
Na kuna audacity kuja kunitusi. Macho yake ni ile imeangalia hivi, kumbe unafikiria na kuangalia, kumbe ameangalia huko ako hivi.
Two roses guys. Geoffrey. Bibi ya pasta na Idago Queen leo nimeamua nikwambie leo.
Guys, three roses.
Nimesema leo sijibishani na machokora wote.
Asaidia mtu so what?
Hai?
So what yeye kama ajui kuimba?
Kwani imeishaje haraka hivyo?
Ako na nyota gani anasaidia mtu? Hmm? Ako na nyota gani anasaidia mtu? Eri mimi niko na mdomo ninasaidia mtu. Nani anaweza tumia setani kama huyu anauza biskuti? Ai, are you motherfucking? Thank you my dear. Sasa mnanitusi because mko na wewe. Kwani watu mnapenda kunichokora, kunichokora pali nimenyamaza? Mtu anauza zile vimajani vya kukata vya shilingi 2 kitambo viise
Eh, imetosha udako.
Akilipa nyumba alipe, ana faida yoyote. Usiniambie duka inako na faida. Maziwa inaletwa asubuhi, jioni inakujiwa pesa. Huko majirani wamemkopa mpaka kaduka kamebaki na mafuta. Kwanza huyu ningejua, ningechukua mtu aende amkope, halafu ame. Watu mnajua huyu kwenye anakaa, majirani mko huko, kopeni mkope mpaka hiyo duka yake ianguke, na mkuje niwatumie pesa muame, mumwache na empty maduka.
Mira.
Hii duka yake hata ichakosti hata 20,000. Mwakie hebu tuma watu kutoka Mombasa wahamie wakue jirani yake wamkope, wamwambie end month wanamlipa.
Kwani ako Mombasa? Ako Mombasa?
Sijui ako sijui wapi.
Ako wapi tuje tumkope alafu tutoroke na deni.
Mimi naweza tuma brata yangu akwe amununue siku mbili tatu, akwe ati amepata customer, alafu nimwambie sasa mkope vitu unga mwezi mzima.
Oi Jehova, amfanye mpaka amwamini.
Stacy, itabidi uhamie huko, si ni vile sijamfuatilia kwenye anakaa vizuri, amekuja kunichokora mimi mwenyewe. I think amefungua biashara usagu usagu huko. Kwanza leo atakuja kukopwa na shosho, atashinda huyu shosho nani amemtuma. Basi nifanye nitachukua mpaka Fadrosa na Sangasi waenda wamkope, wamwambie wanapeleka vitu Kakuma. Hebu guys, Borosa, hebu ni gift hapa times two kanda sita nini hivyo, mimi ndio na survive. Stacy jamani, hata turusi siwezi nitumie siku hizi, kwani kimeumana ama uko down? Enigma huyu ani mwingine ananichungulia ama huyu ni Enigma Kwani siku hizi watu wengi wanaitwa Enigma Enigma, mimi nimechoka.
Times two guys. Anything is
Sasa Geoffrey poa. Suave. Akikaruzi kamoja. Hey, thank you. Hivyo mi ndio natafuta pole pole na ninafanikiwa. Nikishafanikiwa hivi unapata nimenunua dirisha, nimenunua vitu zote. So I thank God.
Sinipate mtu mwenye ananidate mwenye ako na pesa, nipotee mtandao miezi 3. Bora ananitumia pesa vizuri, ananilipia bills. After 3 months nikuja online. But sasa mi sipatangi mapenzi. Three roses, roses tatu.
Three roses. Please. Huyo downfall yake imeanza na bado. Yupi huyo? Three roses guys, three roses please. Yupi huyo Leon? Three roses. Uye roses.
Wacha nitoe kofia Mwakio.
Ayo unakaa vizuri. Three roses.
Si unajua nimenyoa leo.
Unakaa poa. Na vile nilikuwa nafikiri utakaa vibaya.
Mimi ukaa vizuri ni ile tu na mimi sasa sijazoea kukaa hivi.
Nakumbuka GEOFFREY ulikuwa ukisonga hapa peke yake.
Eh, nilikuwa nasongaga huku. Simama tuone ya nini?
Anaka Steve Nice. Ai. Guys nichezeni jamani.
Thank you.
Hello. Nzuri ni nani?
Nakwambia mvumilivu ula mbivu.
Eh.
Mtoto
Yes, yellow.
Ume.
Unasemaje?
Big, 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 big.
Ah, ah. Gani?
Let me follow you.
Kulipa mabills, bili ya nyumba na tunaenda kulipa na nini tena? Hebu niangalie. We are going to pay this ya hospitali insurance lazima nichilipiange. Alafu ingine tunaenda kulipa ya nyumba. Alafu hii ni salary vile tumepata pesa on this month. Yaani hatuna nguvu ya kubishana na wajinga. Mimi nilisema nitakaa hivi, nitakaa hii Ujerumani, mutanichungulia, mupende msipende, mtafungua sudo, mtakuja mniwatch, mpende msipende. Role model. Sasa tuweke wimbo ingine hapo kabla tuchaenda next. Tunaenda na nyinyi, tunatoka na nyinyi. Tuseme Mungu ni asante. Bila Mungu mtajaribu kupiga mtu mwenye kurusha mawe, kufanya nini? Hatuna hiyo nguvu. Hapa tulisema senda na kutenda. Mi ni mwizi yeah. We andika hapo utoke na zombi. Andika hapo moderator, nikwambia una mute, sio kuwa block. Wakwe wananiwatch, wajue pesa zinatoka wapi, hawajui. Tulisema hapa mwaka ni wangu, hakuna mwaka ingine ya mtu. Thank you. Kila mtu anitapitapia hapo. Tuma roses, tuma gift. Thank you, thank you. Tulisema hakuna kublock watu waone uzuri vile nafanikiwa. Frank, thank you for all my gift, my dear. Tulisema hakuna kudharau hapa, ni tunaweza focus wengine. Thank you. Thank you my dear. Huyo ni Pretty Woman, nimeheshimu because najua aliwahi ni support. We andika hapo 50K, hauna nguvu. Thank you. Thank you Pretty Woman. Thank you Damashala wa barakatu. Frank, thank you. Tulisema oh God, thank you.
Thank you my dear. God bless you wherever you are. Mungu akuongezee mara tatu. Sasa halafu mkuje kusema nimeibia Pretty Woman. Seriously? Tumeenda kufungua Kenya, wamefungua saa hii. Asante sana kwa kuniletea watu wamefunga Ramadhani na wamekuja kunisaidia. Asante sana kwa kushikilia serikali ya Ujerumani kwa kunishikilia kama Geoffrey. Asante sana kwa kushikilia serikali yetu ya Kenya. Sasa hii tuko na vita ngumu 2027, pati Mungu aliye hai atulindie nchi yetu. Mimi ningekuwa Kenya sasa hii ningekuwa Kasarani Police Station. Kama sio Mungu. Hey! Haki kama sio Mungu, mimi sijui ningekuwa nakamata. Hey! Haki mimi wacha tu niweke Mungu mbele. Mimi bila Mungu. Wacha niambie my dear. Wacha Kasarani wamekosa mahabusu. Mimi ningekuwa mahabusu wao by the way. Wacha niweke ile wimbo ya Wasuma. Wacha niwekee adui yangu ananichungulia hapa chini. Guys, hebu kwanza follow our gifter. Moderator, follow kila gifter jamani, nisaidieni. Sasa mimi watakuwa wananikuta wananiwatch.
Bis jetzt.
Wa follow, wachana mwenye ananitusi, hatuna hiyo time.
Und verleiht
Thank you, Prince Woman, thank you. Good, good sasa, thank you.
Inspiriert von Sachertorte.
Thank you aki TikTok kabisa, Prince Woman ananisupporting. Tushukuru. Tumpe maua yake.
Von Sachertorte.
By the way, Pretty Woman amesupport watu wengi. Hata ukue mwizi, ukue shetani, kuna watu wanakupenda hivyo hivyo. Msianguse jina ya mtu juu ya vitu kidogo kidogo. Tupendane, kuna uzuri wa mtu na yeye kidogo. Lazima mumpe appreciation kwa mtu. Wacha niweke shetani yangu ananichungulia, amechange jina. Sa Emma, Emma, thank you. Kuna shetani sasa ananichungulia anajiita. Kwani msikuje na akaunti yenu? Sasa mnanichungulia hapo na masudo mbaya. Kujeni na akaunti zenu.
Na vitu zingine halafu turudi tuende mwenye utanifollow enda my YouTube channel is Geoffrey Comedian from Kenya, or subscribe na watch in YouTube. Alafu hizo hapo nimebeba kibeti, thank you. So tunaweza focus na nyinyi. All the best my brother, thank you my dear, God bless you. Sasa tunaenda tulipe, alafu tutakula nje leo. Tunaweza enda mpaka tukule. So lazima niende na chacha, labda anaweza kula huko nje. Tulisema pali unalala lazima ujilindie. Guys, tulisema mimi ni baba masafari, napenda safari. Safari ni content yangu. Wacha nilipe kwanza madeni ndio nisafiri vizuri. Hapo nimeona ni pesa yake. Sasa hii wameniitisha 300 tena ni ya nini? Aki jamani. Hii jamani utalipa pesa mpaka ubaki empty. But najua kumanage bila mzungu na una manage. Si ni Mungu. Ngoja guys na ngome. Uwe sitasema ring light. Haki bila Mungu mimi sijui ningekuwa wapi. Tutakula mpaka nje. Mimi napenda Biblia yangu nakuanga nimeiweka kwa mlango because ya kuomba mambo. Lazima kabla sijatoka kwa hii Mungu, lazima nikumbuke. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakuleta mbele yako. Nimeacha hii nyumba kwa mikono yako Yesu Kristo. Nijifunike na malaika wako pale napotoka, sijui adui ni nani nje. Mungu nifunike na damu ya Yesu Kristo, nifunike na malaika wako. Ninapoenda nirudi vizuri.
Mungu nilinde kwa barabara, vitu ni mingi, linda kila mtu kwa njia zake. Napoacha hii nyumba nimeiacha kwa mikono yako, alafu nikirudi hapa, Mungu ikuwe ishara kwa jina la Yesu Kristo. Vita ni mingi, but Mungu utanitetea. Bila wewe singejui ningekuwa wapi. Funika wazazi wangu na familia yangu, funika magifta wangu katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, wasiweze kuona ubaya. Mungu nifunikie watu wanaye ni watch na wao wabariki. Tungekuwa tumebarikiwa wote, tungekuwa hatuna ubaya. Mungu funika maadui wangu wasiweze kuniona nikipita hivyo kwa barabara. Ni uwashikilie kwa mkono yako. Bila wewe Mungu, nakemea pepo mbaya inayoniwatch, nakemea shetani, ninakemea nguvu za giza, nguvu za pepo zinaniwatch katika jina la Yesu Kristo.
Let us start from the view.
Siondoe, sipanish katika jina la Yesu Kristo. Mungu, na bila wewe nakutegemea. Mungu nakutegemea. Bila mimi Mungu wewe ndiye unajua. Shetani katika jina la Yesu shindwe, shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu mtakatifu. Lazima uweke Mungu nakwambia. Ile vita napiga, lazima uweke Mungu mbele. Twende tulipe nyumba. Mi unajua nakaanga kwa barabara, unatoka tu hivi upo kwa barabara. Sasa niangalie kazi na leo niko na barua hapana. Wivu yenu mimi napanda. Si ati nimeokoka, mimi nakunywa but nawekanga Mungu mbele. Kumaanina nimechelewa siku 3 sijajilipia diaka na ni mbaya. Unajua insurance chama ndio kila kitu. Naenda kulipa alafu nilipe. Yaani leo tunaenda kulipa. Hiyo ni 200,000 ya Kenya. Hii chama nitanimaliza tu. Naenda kulipa upiko wote wanajua. Hiyo ni karibu 200,000 alafu watu wanakuja kuniwekelea online at 50,000. Seriously. So hii tunaenda kulipa 200,000. Hey. Thank you pretty woman. Mungu haki awabariki watu mmewahi ni support. Siku moja wacha niwaambie kitu nafungua chama, nikifanikiwa nitakuja kuwasaidia nyinyi, for now mvumilie. Napigana vita mwenyewe na maliza mwenyewe. Msingililie tu. Watu mnanipenda, msingililie. Wacha nipigane. I will finish. Hii gari inakuja in 4 minutes. Ile biashara nafungua guys, nyi piganeni. Mimi ni huyo sijasoma lugha but najua kutafuta pesa. Bila online lazima ujue next solution. TikTok saa hii kifungo lazima ujue next solution. Wacha nitembee kwenda huko mbele kuliko niongoje gari hapa. Filter ipewe heshima. Ai, mimi nakuanga hivi bila filter my dear. Si nimenyoa? Mimi ya watu wananimiti wananijua my dear. Wacha na maneno mingi ya kusema filter filter. Mi watu wananipenda natural. Mbona nafikiria maneno ya filter, mimi ni natural. I look and some thank you my dear. Wallet iko wapi? Iko hapa. Unajua naenda kulipa ofisi ya hii manyumba. But lazima nitoe pesa hii huku naenda kulipa cash. Kwa diaka na wapea cash. Because mimi najilipia insurance. Na majuu watu wengine wanalipiwa. Thank you my dear.
But na mimi kuna vile nafaa nipunguze kidogo drinks. Hii ndio shule tutakuja soon. Naongojea baridi ise. Hii ndio shule tunakuja soon. Mnaiona? Kuna yani nini si aende? Ai. Ile ndio shule nakuja ya driving soon. Nile naongojea nini ishe? Baridi. Because lazima nifanye driving, nimezunguka sana jama. Lazima nifanye kitu moja. Ah. Nani, hebu ni text, haina shida. Ni text nimeona. Nimeona ni text. Wanajaribu kuharibu jina, mi najua kabisa. Najua wanashika na group, wanataka kuharibu jina but imekataa nayo. Hiyo nayo imekataa. Mi nakuja hapa na tap tap naomba usiku yote. Sina kuchanga huku naomba usiku yote. Mwenye anasikia uchungu aingie na yeye tap tap. Mimi nimekufollow my dear. Ah, hii kuniroga hakuna. Hakuna. Sasa hii kama naenda kulipa vitu za like naenda kulipa vitu 1500 euro ni pesa ngapi Kenya? Si ni kama 200,000 ama? Sa hiyo ni bidi naenda kulipa ya this month. Sasa ni mtu anaweza niambia seriously kitu mimi. Ha? Sasa hii naenda kulipa, ningekuwa Kenya hii pesa si ningefanyia vitu kubwa kubwa. Si mjiulize wae watu majuu. Ukiwa peke yako na unajitegemea bila mzungu. Si ndio maana watu wanaolewa na wazee wanashindwa kupumua. Davin, thank you. Davin, na wewe ukini ya naenda kulipa hiyo bill ya. Alafu watu unaenda kulipa nyumba. Thank you Davin, thank you so much. Davin, ya na ni haki, asante, asante sana. Farelo, thank you darling, niliona. Farelo, kwanza watu tulipe kanyumba ketu hata tukishout. Niko kwa barabara.
Hi, Geoffrey.
Niko kwa barabara naenda, sitaki, wacha nifike. Nitakuchukua cost nikiwa home.
Alright.
Sawa sawa Dan. Nitakuchukua baadaye. Haki nimechelewa kwa bank because bank wanafaa kufunga 6, si ndio? Na pesa ya mwisho unatoanga kwa banki na kuanga 1000 juu. Itabidi niwaambie wengine nitalipa na kadi.
Kuja kuniletea hesabu yake. Hapa kuwekera.
Sasa tuende tulipe, alafu sasa ukitembea hivi mtu hawezi jua kama uko na 200,000. Ah. Sasa ukitembea hivi unatembea kama kangura. Sasa natembea hivi na naangalia mwenyako na pesa. Angalia hapa chama ni sasa hivi unatembea kama zombi. Anipee yake. Haki imeniacha, wacha niongojee 6:05 inakuja. Continue winning bro, thank you. Unajua watu wanafikiria wakiniharibia jina ndio wametengeneza jina. Sinyeshewi, naongojea basi inakuja in one minute. Sasa hiyo unaona ukitembea hivi kama zombi, mtu hawezi jua kama uko vizuri. Nimenyoa ndevu zianze kumea vizuri. Hapo ni mchana saa 11 inaelekea. Eh, nilitoa kadi na wewe iko hapa, but tunaingia sasa kwa kadi iko na wewe, si nimeweka kadi? Kwani mimi ni mlevi? Si nimeiweka, iko hapa. Wacha nikae. Niko najipiga picha. Haulipi fare. Tiketi yangu ni hii. Hii ndio tiketi ya Ujerumani. Uone ni ticket inakatangwa automatic kwa bank, sio free ticket. Inakatwa kitu nalikatwa pesa kwa mwezi mzima, so unaweza panda train, nakatwa pesa ya mwezi mzima kitu 10,000 kila mwezi. Wacha niwaambie hakuna kitu mbaya. Ni pale hii hata kila mtu, kuna wenyewe kuna magari yanakatwa 63 euro. Hawa ni yangu. Ah, moderator, wachana watu wanitusi. Hey,
Yake, asanteni. Guys, wacha niwaambie. Ni saa ngapi hapo? Kitu saa 11 imebaki 30 minutes ifike saa 12. Alafu guys, mnikumbushe nikule haki, sijakula.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.